Huko mbele, huyu mtu anaitwa Gachagua apunguze mdomo kwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu sisi tunataka amani. Ile mpango amekuwa naye kwa Raila ni mbaya sana. Raila akiwa na maandamano, na hao wanaleta Mungiki kuchoma vitu ya watu, ionyeshe ya kwamba Raila ndiye anachoma vitu. Hao watu wapunguze korokoro ikuwe shilingi 100. Hao watu wapunguze mafuta. Hao watu wapunguze stima.
Sasa mimi nataka niende kwa maandamano kama mtu ambaye hana ofisi? Wale watu wako kwa maandamano, Oparanya alikuwa gavana hapa, sasa hana ofisi. Martha Karua hana ofisi yeyote. Kalonzo Musyoka hana ofisi yeyote. Kuna situation zingine zinaitwa irreversible. Huyo William Ruto akachaguliwa, tukaenda kotini mpaka Supreme Court ikaamua ya kwamba yeye ndiye alichaguliwa. Akakula kiapo, akaanza kuappoint mawaziri, ma permanent secretary, akatengeneza serikali yake. Mwisho juzi amemaliza na kumteua mkuu wa majeshi tena kutoka kwa Raila, Kenya mzima. Wewe utakuwa mshenzi wa ndoto gani unasema wewe mshenzi sana? Bipartisan team ambao wanataka kuleta amani wawache kuweka kwenda kwa vikwazo vingi. They should narrow down on important issues of bringing about peace. Na wamaliza haraka because wale investors, watu wa kuleta pesa kutengeneza Mumias Sugar Company and the rest, na mnajua president alikuwa huku, alitoa madeni kwa Mumias Sugar Company, Nzoia, hizo zote factory tulikuwa nazo za sukari, ametoa madeni. Na wale wanataka kuleta pesa wakijua iko fujo hapa Kenya, they will not bring money. So I want to appeal to this country to remain peaceful, kufanya kazi tukijua iko serikali.